ALAT ni kitu ambacho mimi moyoni mwangu naamini kwamba transformation ya local government, chombo hiki ni cha muhimu. Uweze kufanya kuzungumzia mageuzi ya mamlaka za serikali za mitaa bila ALAT. Kwa mimi niwapongeze. Njombe ni kwenu. Anytime mimi am ready kuhost. Wakati wote mkiwa tayari. Mimi niko tayari kwa host. Kwa sababu ningetamani mtembee muone miradi. Hapa sisi tuna barabara ambayo ni the most expensive kwa East Africa. Barabara ya zege. Ndio. Mheshimiwa Rais anajenga barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Ludewa kwenye mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma. Kilomita 1 ile barabara thamani yake wajenga kilomita 3 mpaka 8 kwenye lami.
Gharama za kawaida hizi.
Hey, yeah. Zege inajengwa hapa kilomita 200, tumeshajenga kilomita 50 sasa hizi. Ndio. Hata siku mkija tukawapeleka mnasikia tu Mchuchuma Liganga, Mchuchuma, mkaone milima ya chuma na milima ya mawe. Lakini mengine yamo nimewaambia kwamba kaoneni miradi. Nyie ni wafanyabiashara, angalia fursa. Unahubiri fursa za halmashauri lakini unaangalia upande wako pia kile unachoweza kufanya. Wengi hapa Mungu amewafanikisha. Tunaenda hapa kwenye makaa ya mawe, soon tunaanza kuchimba hapa. Kuna fursa ya kuleta maroli ya kubeba makaa ya mawe. Kuna fursa ya uchimbaji, fursa ya mitambo, fursa ya kujenga vituo vya mafuta, fursa ya kujenga nyumba za kulala wageni. A lot of opportunities. Nenda kwenye mbao huko. Mna watu huko wanahangaika tu huko mbao mbao. Mbao zinatoka hapa Njombe. Utaona hapa kuna miti ya mbao hiyo. Kuna miti ya nguzo. Kuna miti ya mirunda. Kuna magogo, kuna mabanzi, kuna venia, kuna plywood, kuna marine board. Vyote mtatembea muone. Najua mnatokea wengine sehemu ya viazi. Mngeenda huko mkaona watu wanalima viazi heka moja gunia 200. Acha watu wajinga wanaotoka kwenye mitandao. Mtu analima heka moja ya viazi gunia 200, 206, 180, 190, 150. Tumerudishiwa hela za halmashauri 10%. Waambieni madiwani unapataje shida? Una 10% ya hela. Kila kata idefine kikundi cha vijana, cha kina mama, cha watu wenye ulemavu kwenye kata yako. Hamna kata yenye vijiji 15. Kata nyingi ni vijiji kuanzia 2 mpaka 6 7. Unaangalia. La mwisho, Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana kwenye halmashauri. Sio ameleta. Mheshimiwa Rais amemwaga pesa nyingi sana za miradi ya jamii kwenye halmashauri. Kama miradi hiyo ikishindwa kukubeba kisiasa, umeanguka mwenyewe, huna wa kumlaumu. Wala ambao ni wa siku nyingi, mimi nimeanza kwa DC 2012, 2012. Mnajua tulikuwa tunajengaje madarasa. Watoto walikuwa na faulu mwezi wa kwanza, second selection ni mwezi wa tatu, third selection ni mwezi wa 4. Wanauza watu, wanauza mbuzi, wanauza maharage, wanauza hiki. Kwa mara ya kwanza chini ya Dr. Samia, watoto wanafaulu kwenda form 1, wanaenda wote siku moja. Madarasa yamejengwa. Mheshimiwa Rais ameenda zaidi. Madiwani mko hapa. Mtoto amefaulu, darasa limejengwa, ada shilingi 40,000 hana. Mheshimiwa Rais akasema tuondoshe ada. Miaka 7 hakuna ada, miaka 4 hakuna ada, miaka 2 hakuna ada. Lakini bado madiwani na viongozi unafuatwa na mzazi. Baraza la mitihani, hela mtoto wangu fanye mtihani 50,000. Mheshimiwa Rais akasema isiwe tabu, akaondoa. Unasoma la kwanza mpaka la saba mtihani wa taifa, huna hela unaolipa. Form 2 huna hela unaolipa. Form 4 huna hela unaolipa. Form 6 huna hela unaolipa. Darasa la 4 huna hela unaolipa. Yamebaki mambo madogo sana ya wewe mchaguliwa kugombana na wananchi. Kwamba pengine mtu hajapewa hela yake, anaupima udiwani au ubunge wako kwenye jicho la kuona kwamba mbona nimekuomba 1000 umenipa 200. Kwa kipimo hicho utasema hilo siwezi. Lakini kwa maana ya mguso wa jamii utashindwaje uchaguzi? Kwenye miradi yote ambayo rais ameleta kwenye halmashauri yako, kwenye kata, kijiji gani leo kitasema kwamba hakina hela? Kama hakina za darasa, kina za afya.
Kama hawana ya afya wana ya maji. Kama hawana ya afya maji wana ya umeme wa REA. Kama hawana wana barabara ya TARURA. Kama hawana wana ya TANROADS. Hela gani haijafika? Hela ipi? Unashindwaje uchaguzi katikati ya miradi yote uliotoka kwenye halmashauri na wananchi wako hawajachangishwa? Hawajachangishwa. Hawana kodi ya kichwa, hawajachangishwa chochote. Madarasa yamekuja na wao wameshiriki, wameuza saruji, wameuza nondo, wameuza vitasa, wameuza rangi, wamekuwa vibarua kwenye kufanya installation ya umeme, plumbing na kila kitu. Bado kuna madarasa ya TASAF, kuna sijui za nini, kuna vikundi huko wanapewa hela na maendeleo ya jamii, kuna watu wamepata vikundi kutoka ofisi ya waziri mkuu. Unashindaje kufanya siasa yako kwenye halmashauri? Kwa mimi niseme kama miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameishusha kwenye ngazi ya chini, ngazi ya msingi ya wananchi, umeshindwa kusimama nayo diwani kwenye eneo lako, ujilaumu mwenyewe, huna mtu wa kumlaumu. Kwa sababu yale yote ambayo ulikuwa unaahidi unapiga porojo kwenye jukwaa. Nitafanya hiki, ulikuwa hujui kama itakuja. Ulikuwa hujui. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, umejikuta pap, una hela SEQUIP, una hela Bariki, una hela ya hiki. Hata mgogoro mwingine kwamba shule hii ilipaswa hiki kijiji hiki, kuna migogoro imeisha tu. Mimi nasema hii ALAT, mkitumia vizuri nafasi yenu, hizi longolongo zote za halmashauri zitaisha. Madiwani wanamwazimiaje mkurugenzi? Kwa nini wamwazimie mkurugenzi? Wanawazimiaje watumishi? Mkurugenzi anatengeneza vipi fitina ya kumkataa mwenyekiti wake wa halmashauri? Anaanzaje? Madiwani wanatoa wapi confidence ya kujadili kumuondoa mwenyekiti wao wa halmashauri? Wanaanzaje? No. Hivi tukimaliza uchaguzi kama hivyo wa mwakani, nani anayefanya mentorship yenu? Hawa mtakao wachagua, si tunafanya uchaguzi kesho kutwa wa kupata makamu mwenye viti. Wale wapya watafundishwa na nani? Nani anawafundisha kwamba this is the culture? Tunapoona wakurugenzi wanateuliwa wapya, saa ngapi wanajua kwamba kuna chombo kinaitwa ALAT? Hivi anakuta nini kwenye muhtasari anaposikia ALAT kwenye faili yake akichukua hivi ALAT nini? Hebu leteni faili. Anasoma nini? Anakuta maelekezo yapi? Rais akija kwenye mkutano wa ALAT akihutubia, akimaliza ile nakala ya hotuba, kila mkurugenzi anao kwenye faili mnamwekea. Yaani mkurugenzi akiondoka pale Zanzibar, pap, hotuba ya Mheshimiwa Rais anayo. Kila mwenyekiti anayo. Kikao cha kwanza baada ya mkutano wa ALAT na rais, kikao cha kwanza yanasomwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais pale, na halmashauri kule wanaonyesha kwenye video, wana play the video. Hii ndio hotuba ya Mheshimiwa Rais, alizungumza hiki. Kila mmoja na customize kwenye eneo lake. Maelekezo haya hapa kwangu hali ikoje? Anayo hard copy, anayo. Na wewe mwenyewe mwenyekiti na mtendaji na kamati mnatembea, maelekezo ya Mheshimiwa Rais hapa yamefanywa kazi kwenye hotuba, na wageni wote waliokuja pale kwenu walizungumza nini? Tuna shape. Lakini ukiangalia halmashauri zetu, kuna watu wanaambia sisi mapato yetu madogo. Sawa, umefanya kipi kwenye huo udogo? Umefanya kipi kwenye huo udogo? Kuna halmashauri huko kamati haziendi kukagua miradi, hazikagui. Mwenyekiti wa halmashauri halimuhusu wala mkurugenzi halimuhusu, ili mradi akakutana na kamati ya fedha kamaliza. Lakini kuna vitu unajireshia tu. Wewe unakaa pale halmashauri unaona kamati za bunge zinakuja, kamati zako zinaenda kwenye miradi. Tunapoonana kwenye kamati ya fedha, hivi huyu mwenyekiti wa kamati huwa analeta taarifa ya kwake yeye au kamati ya taarifa yake, taarifa ya kamati yake? Mkuu wa idara anapoenda kwenye CMT anapeleka taarifa ya idara yake au taarifa yake? Mna shape. Kwa mimi ninachosema Ngeze, kamati tendaji, mimi nimewaona mko, we have the best people. Ni kweli tuna mwaka mmoja kwenda kwenye uchaguzi. Fanyeni mambo. Watu wakumbuke. Tuliwahi kuwa na kamati tendaji bwana. Watawakumbuka. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, kubwa sana.
Sijui kama wenye viti kamati tendaji wajumbe mlioko hapa mnajua kwamba tumepata tayari hela kwenye miradi ya elimu. Mwaka wa fedha umeanza tarehe 1. Leo ni tarehe 24. Tayari rais ameshaita hela za miradi ya elimu. Madarasa yanapaswa yamalizike mwezi wa 11, wa 10. Hela ziko kwenye akaunti. Hivi mwenyekiti anajua? Wangapi wanajua? Mpaka tumkumbushe mkurugenzi kwa mwambie mwenyekiti? No. Usiwe sehemu ya mambo maina ya kijinga kwenye halmashauri, yatakudharaulisha. Experience yangu na halmashauri, unakuwa na mwenyekiti naye sehemu ya fitina, anaongea na watumishi wa chini. Wanaenda wanazungumza sema na mwenyekiti yuko pamoja na sisi. How? Mwenyekiti ana behave kama subordinate. Matokeo yake naye anatengeneza mkurugenzi ambaye sawa na afisa, sio mkuu wa idara. Mimi mkuu wa mkoa siwezi kubehave kama msaidizi wangu. Ninaweza nikasocialize, tukafanya interaction, lakini yenye kiwango. Sasa matokeo yake unafuatilia, mbona kuna move ya kumuondoa mwenyekiti wa halmashauri? Kuna madiwani wenzao wameshirikiana na watumishi. Mbona kuna move ya kumuondoa mkurugenzi? Kuna watumishi wameshirikiana na mwenyekiti wa halmashauri. Alafu wenzake wale madiwani ndio wanauza mechi. Wanasema tumemaliza kikao saa hizo usiku, tulia. Kesho hapa ngoma haing'oki hii. Na wengine wanamwambia tulia, hebu leta angalau 500,000 500. Hapana. Mimi nasema kamati tendaji Ngeze. Mungu amekupa akili nzuri sana, una wajumbe wazuri sana. Tumebakiza muda mfupi, tembeleeni miradi ambayo Mheshimiwa Rais na ninyi ALAT, kamati tendaji ya ALAT, mna haki yote ya kutembelea miradi kwa sababu ALAT iko chini ya TAMISEMI na mwenye TAMISEMI ni Mheshimiwa Rais. Tembeleeni miradi yenu muone tulikofanikiwa na ambako tujafanya vizuri, ili mwambie wenzenu kule kwenye mamlaka za serikali za mitaa, jamani, hivi kwenye mnasubiri hapa mje mgombane na Waziri Mchengerwa wakati hela zimeletwa zinafanana nchi nzima? Why wewe hujamaliza mradi? Nyinyi ndio mnakatisha tamaa. Mnatembea mnaangalia miradi na msiache kushauri mnapokutana na wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri. Miradi hii inajengwa, mwenyekiti umeenda. Ndio maana kusema lile group la ALAT tusipeleke tu vibonzo vya Yanga na Simba. Tusemane, tuelezane, tushauriane. Lakini mtendaji nakushukuru, mpe support kakaangu na hii timu. Akiharibikiwa Ngeze sio Ngeze, ni kamati tendaji. Watakuja kugombea mwakani wanasema tuondoe Ngeze na kamati tendaji yake yote. Tunataka new ALAT, tunamuuliza new ipi? Lini ALAT ilikuwa old, hana agenda. Kwa lazima mjishape, msimame vizuri. Wakurugenzi mtengeze unit nzuri. Naambia kiasi kwa wakurugenzi, hii nchi ina watu milioni 60. Rais ametupa heshima, si wachache ameteua. Deliver matokeo. Kama wewe bado leo unataka kusema kwamba mimi rais ananifahamu, alishakupa sasa ndio amekuteua. Deliver matokeo. Sasa mikogo, mwenyekiti wa halmashauri kutambui, haitakusaidia. Deliver matokeo. Basi. Basi. Mi watu wanauliza, mkuu wa mkoa, mbona gari yako haina bendera? Gari yako haina kibao cha mkuu wa mkoa. Ukuu wa mkoa ni matokeo, sio bendera. Haitanisaidia napeperusha bendera na kibao mkuu wa mkoa, miradi yangu imeharibika. Hainisaidii. Nitakuwa na wakoga tu hao watu hapo anapita mkuu wa mkoa na kingola. Mimi kama mkuu wa mkoa nitadeliver matokeo. Watu watajua hapa serikali ipo, DC yupo, mkurugenzi umeteuliwa, leta matokeo ili mteuaji aone fahari kwamba nimepata mtu sahihi anayeniwakilisha kwenye wilaya.